Ladies and gentlemen, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka, tuweze kuyajadili, angalau tuendelee kuelimishana. Tuko hapa kuweza kuhakikisha kwamba tunapashana na kuelimishana. Mtazamaji, tunajua kwamba wakati wowote kuanzia sasa hivi Rais Ruto atazuru eneo la Mlima Kenya. Na hii ni mara ya kwanza kabisa Rais Ruto kuzuru eneo la Mlima Kenya tangia alipoweza kumuondoa Rigathi Gachagua kutoka mamlakani kupitia kwa njia ya impeachment. Rais Ruto ameweza kumaliza zaidi ya siku 120 kabla ya kukanyaga eneo la Mlima Kenya. So hii ziara ya kuelekea upande wa Mlima Kenya, number 1, itamjenga Rais Ruto, number 2, ama itaweza kumbomoa Rais Ruto. So it will depend on how the Mount Kenya people will react. Mnanielewa wapenzi watazamaji? So ikiwa imesalia siku chache Rais Ruto kuzuru eneo la Mlima Kenya, because niliweza kuambia siku ya Alhamisi tarehe 20 mwezi wa Machi mwaka 2025 Rais Ruto aliweza kupatana na wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya. Siku ya Alhamisi viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wale ambao wanaegemea upande wa Rais Ruto wameanza maandalizi ya kumkaribisha Rais Ruto na kuweza kuhakikisha kwamba hataweza kupigiwa kelele. So kulingana na Wahome Thuku wakili anatueleza hivi: Nyandarua Women Rep Faith Gitau distributing official invitation cards to the locals ahead of President William Ruto's visit to the county later in the month. Councillor Njohi says every homestead is scheduled to receive 5 kgs of pure bishori, 2 kgs of yellow beans and 2 kgs of ordinary beans, 2 kgs of toroko as a small token ya kutayarisha makofi ya kilo kukaribisha mtukufu rais. In addition, chiefs shall deliver cash 2,000 to every homestead as far to the trading centers. Sasa Gachagua alisema msipeleke pesa nyumbani. How about rice and beans and cooking oil? Kansela Njohi mwenye aliweza kuripoti kutoka ground aliweza kusema hivi, ninaomba nikueleze. Aliweza kusema hivi: Ruto's Mulima tour is gonna be more expensive than an expedition to Mars. For example, here in Nyandarua, every homestead is scheduled to receive 5 kgs of pure bishori, 2 kgs of yellow beans, 2 kgs of ordinary beans, 2 kgs of toroko. In addition, 2 kgs 2 days prior to Kasongo visit, chief shall deliver 2,000 cash to every homestead. The exercise is spearheaded by Women Rep Faith Gitau. Kwaura Kwaura, Kisumu Jaruo walipewa 200 shillings. So ladies and gentlemen, haya ni mambo ambayo viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wameanza kutuonyesha kwamba matayarisho yameanza kuweza kumkaribisha Rais Ruto. Kuna mambo ambayo yamekuwa yakienezwa online kwamba Rais Ruto atapigiwa kelele upande wa Mount Kenya. Na rais anajua kwamba lazima atapigiwa kelele kwa sababu mliweza kuona kipindi ambapo mwaka uliopita rais alipoweza kuhudhuria hafla ya kumwapisha ama kumlisha kiapo askofu upande wa Embu, alipigiwa kelele. So rais anaelewa haya mambo. So kitu ambacho unasikia ameanza kukifanya, number one, Ni kuhakikisha kwamba wabunge ambao wanaegemea ndani ya serikali wameanza kupeana tokens kuelekea kwa wafuasi wale ambao wanatayarishwa kuja kumkaribisha mtukufu rais. Yaani in short, rais ameweza kujua kwamba ground imeharibika mpaka ameamua kutumia pesa. And that is the reason as to why umeweza kusikia rais ataenda kutumia pesa nyingi kwa minajili ya kuweza kupata ukaribisho upande wa Mlima Kenya, because rais akikaribishwa vizuri itachukuliwa kwamba Rais Ruto Mount Kenya haijaweza kuhama kutoka kwa serikali. Endapo Rais Ruto atakuwa heckled upande wa Mlima Kenya, dhana pamoja na maneno yatasambazwa kuelekea kwa wananchi kwamba Mount Kenya automatically imekwisha hama kutoka kwa serikali. Mnanielewa wapenzi watazamaji? So, yani watu wanapewa mshere, watu wanapewa maharagwe kwenda kupika pamoja na toroko. Watu wa Mlima Kenya, toroko ni nini? Mahindi ama nini? Toroko ni mahindi ama ni dengu? Muweze kunifahamisha hata mimi niweze kujua jamani. So unasikia hiyo ni token. Na ile siku ambayo rais anakaribia kuenda Nyandarua, wataweza kuwapea, kila nyumba itapewa shilingi 2,000. Na Gachagua aliweza kuambia kwamba hizi pesa ambazo mtakuja kununuliwa ni pesa ambazo ziko na damu ya Gen Z. Hizi ni pesa ambazo zinapaswa kuweza kuunda uchumi. Hizi ni pesa ambazo ni za madawa ya mahospitali, na hayo madawa kwenye mahospitali hayajaweza kupelekwa pale. Gen Z waliweza kuuawa. Na nielewa, hakuna masomo bora katika taifa letu la Kenya. Walimu hawalipi mshahara mzuri, madaktari hawalipi mshahara mzuri, lakini kuna pesa za kuongana. Kuna pesa za kuhongana. I think mmeweza kuona hizo picha hapo. Unaona Faith Gitau ndiye anapeana moshere kabisa. Unaona magunia hapo ya moshere kabisa. Ladies and gentlemen, why is President Ruto doing this? Number one is to soften the Mount Kenya. To soften the hard Mount Kenya stance.
Moriega, moriega rĩngĩ. Mwathani agocwo. Ngai no mwega.
Kwa sababu sote tunaelewa kwamba Mlima Kenya ilikuwa imekwisha hama kutoka kwa serikali. Na Mlima Kenya wamesema kwamba wamemalizana na Rais Ruto. So, ili waweze kumpenda Rais Ruto, watakuwa wanapokea moshere, watakuwa wanapokea maharagwe, watakuwa wanapokea na pesa zingine on top. Hiyo ni njia moja ya kusoften the ground. Number two, Rais Ruto kitu ambacho anakitafuta hapa, anatafuta uungwaji mkono. Tayari hizi ni kampeni. So ameamua, anajua kwamba wananchi wanateseka, hawana chakula, hawana pesa za kununua chakula. Na unaelewa kwamba rais aliweza kufanya maisha yakawa magumu kabisa. So kipindi ambapo mwananchi ataona moshere aweze kuona na shilingi 2,000 atafurahia sana. Uliweza kuona jana siku ya Jumatano Rais Ruto na waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen waliweza kuondoa ada ya matozo zile ambazo wananchi wanatozwa kipindi ambapo wanaenda kuchukua ID. Ruto created the problem and tried to solve it. So Rais Ruto anajua kwamba amekwisha wanyanyasa wananchi. Mpaka mwananchi saizi hana kazi, mwananchi hana pesa kwa mfuko. So ili kuweza kumfanya mwananchi ampende aswa kutoka eneo la Mlima Kenya ni kuwapea moshere, ni kuwapea maharage na kuwapea cash 2000. Sasa hivi venye maisha yamekaa magumu, ukipewa 2000, upewe maharagwe, upewe na kitu ambacho kinaitwa mochere, we ni sonko, itasukuma kwa familia. Na unaona tayari wabunge ambao wanaegemea ndani ya serikali ndio wameweza kupewa ile jukumu kuhakikisha kwamba wanasukuma hizo bidhaa kuelekea kwa wananchi. Ladies and gentlemen, Mimi sijawakataza, kuleni bwana, hizo ni pesa zenu. Gachagua aliwaambia hizo ni pesa zenu, kula. Mtu asikudanganye usikule, kula. In fact, kula hata mara mbili. Lakini sasa kitu ambacho ninawaomba ni hichi. Kula zile pesa, utumie akili. Kwa nini? Serikali itachukua iseme kwamba wamewapea pesa, mmefika kwenye mkutano wao kwamba mnapenda serikali. Lakini kula zile pesa 2027, fanya uamuzi wako. Usije ukakubali kununuliwa, kwa sababu katika taifa letu la Kenya tuko na tabia eti kwamba lazima mwanasiasa atupe kitu kidogo ndiposa tukubali maneno yake. Wakileta pesa kula, ni pesa zenu ambazo zilikuwa zinapaswa kwenda kufanya maendeleo. Watu wa mlima tunajua kwamba pesa zinaenda kutumika. In fact, kula. You are so lucky, bei yenu imeweza kupanda kutoka shilingi 200 mpaka wengine wataenda kupewa shilingi 2000. Unasikia Kisumu walipewa shilingi 200, mlima itakuja kupewa shilingi 2000. Hey, you are so lucky. Kuleni hizo pesa, lakini uamuzi ni wako. Unanielewa wapenzi watazamaji? Yes. Na tafadhali ukipewa hizo pesa usije ukaongezea kwenye pesa zako ziko. In fact, ukipewa hizo 2000 cash, kimbia nunua kitu cha kukula ukule ishe. Usije ukaongeza kwenye pesa zako zikuletea laana bure. Unanielewa wapenzi watazamaji? Number 2, Rais Ruto ameweza kugundua kwamba the ground might be hostile. So kitu ambacho anataka kukifanya ni hichi, kupembeleza ground isije ikakuwa hostile against him. I don't know what is your take, but hapa pesa zitatumika kutumika, na pesa ni zako, ni zako wewe. Imagine wewe mwenye utaenda kupewa pesa uanze kusema kwamba Kasongo miaka 10 tosha. Hizi ni pesa ambazo zinapaswa kuweza kuunda elimu. Hizi ni pesa ambazo zinapaswa kuweza kununua madawa hospitalini. Hizi ni pesa ambazo zinapaswa kuweza kuajiri vijana wa Gen Z. Hizi ni pesa ambazo zinapaswa kuweza kuajiri wa Kenya, lakini pesa hizo zimeenda kuwaonga wananchi wafike kwa wingi kwa ziara ya Rais Ruto. The way I've told you, Mount Kenya rally, which will come any time from now, will build President Ruto or it gonna destroy him. See you in the next video. God bless you. God bless our channel. Please remember to subscribe.